Kitu kikubwa ilikuwa ni kuweka miili sawa kwa ajili sasa program kamili kuweza kuanza kesho.
Na mazoezi ya leo yalikuwa ya aina gani pengine?
Kama nilivyosema awali, mazoezi ya leo kwa sababu wachezaji wametoka majumbani, wametoka kwenye mapumziko, kawaida lazima muweke miili sawa kwa ajili ya section ya kesho. Kwa hiyo tulichokifanya leo ni kama kuweka miili sawa, kuiandaa kwa ajili sasa ya kazi ya kesho. Nafikiri sasa kesho ndo tutaanza program rasmi kabisa ya mazoezi ya serious baada ya kuitengeneza miili leo kuwa tayari kwa ajili ya mazoezi kuelekea kwenye ligi sasa.
Umebadili timu mwalimu, na kitaalamu unapofika kwenye timu mpya siku ya kwanza kabisa huwa mna concentrate kwenye vitu gani?
Nimebadili timu lakini sio mgeni kwenye timu hii. Kwa hiyo kawaida mwalimu yote huwezi kuwa mgeni kwenye timu, ni timu ambayo naijua na nimekuwa nikifuatilia. Kwa hiyo kikubwa nilichofanya ni kuweza kuweka tu miili sawa, na kuanzia kesho tutaanza program kamili kabisa kwa ajili ya ligi sasa.
Pengine Mwalimu Matola, ni mara ya kwanza kwa maana ya training na timu hapa Bunju. Miundombinu pamoja na fitness ya wachezaji tangu walipokuwa kwenye mapumziko unaionaje?
Miundombinu iko vizuri, ukiangalia viwanja vinaridhisha kwa kweli. Mimi niwapongeze sana viongozi wa Simba kwa ile walichokifanya. Fitness wachezaji huwezi kuiangalia leo kwa sababu ndio kwanza wamefika. Ukiwaangalia ni kwamba ni kuandaa. Kwa hiyo nafikiri kuanzia kesho tutajua iko vipi, lakini kiukweli wametoka mapumzikoni na wametoka majumbani, hawezi kuwa fiti katika kiwango kile ambacho kinachotakiwa. Sasa ni kazi yetu sisi katika hizi siku 10 kuweza kuwarudisha kuwa fiti kwa ajili ya mashindano yanayokuja.
Kocha, wanasimba wamekuwa wakikuamini sana tangu kipindi kile ulivyochukua kombe la ABC ukiwa na timu ya vijana na sasa umerudi, labda ni kitu gani hasa ambacho ungependa kuwaahidi wanasimba na kipi hasa kuwaambia kuhusiana na?
Kikubwa mimi ni support kwao, lakini kwanza niwashukuru wameweza kunipokea vizuri na wengi wao wameweza kufurahisha kwangu mimi kurudi. Lakini kikubwa naomba kwamba ni support na imani kabisa kama watatusapoti kwa jinsi ambavyo wanavyosupport timu, mimi naahidi kufanya vizuri na kwamba hatutawaangusha wana Simba, tutafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji timu ya Simba ifanye.
Mwalimu, umesema kesho mnaanza program kamili. Na timu sasa hivi tunafahamu haina mwalimu mkuu. Je, hiyo program ni ya muda mrefu ambayo mwalimu atakapokuja ataendelea nayo au hii ni ya kipindi hiki wakati timu inasubiri kupata mwalimu?
Mimi nafikiri kikawaida kipindi hichi nitakuwa nayo mimi timu. Kwa hiyo nitakuwa na program ambayo nitakuwa nayo mimi mwenyewe. Lakini nafikiri baada ya siku mbili hizi, kesho kesho kutwa mwalimu atakuja, na atakapokuja nitamkabidhi ripoti ya siku mbili ambazo siku tatu mbili ambazo niko na timu mimi, and then naye sasa atajua aanzie wapi kwa kuendelea kwa mbele. Lakini kimsingi ni kwamba katika kipindi hichi ni mwalimu yote akipata timu lazima ajue jinsi gani ya kuitengeneza timu. Kwa hiyo mimi nafikiri akija nitakapompa ripoti yangu atajua sasa naye aanzie wapi ili kuweza kuendelea.
Mwalimu, ukiwa mchezaji ulikuwa umepata heshima kubwa sana ndani ya klabu hii, lakini pia hata ulipohudumu kama kocha bado ulifanikiwa kufanya vizuri. Unarudi tena, huoni kwamba ni changamoto na inaweza kama ukishindwa kufanya vizuri this time ukakuta umeshusha ile thamani yako?
Sio kwa mwalimu swala la kushusha thamani, swala la changamoto huwezi kuziogopa unajua. Siku zote unaambiwa kama anavyokuambia mwalimu unaajiriwa ili. Kwa hiyo kazi ya mpira ndio kazi ya pressure kwetu sisi. Kwa hiyo huwezi kuogopa wala usiogope changamoto. Changamoto ndio kazi yetu sisi. Kama unaogopa changamoto basi huwezi kuwa mwalimu, unatakiwa ukae pembeni unafanya shughuli zingine. Kazi hizi changamoto ndio shughuli zetu sisi. Kwa hiyo kikubwa ni kukabiliana na changamoto na kuhakikisha lazima uzifanye vile ambavyo zinazotakiwa na kuweza kuwaridhisha watu kile ambacho wanachokifanya.